You ready?
Mimi ni Rukia, natokea Zanzibar ambako ni chimbuko la Kiswahili.
Mimi Saik, sijatarajia kujifunza hapa nchini Beijing, China, lakini sasa nafanikiwa.
Naitwa Hilda. Hapa Beijing nimeshiriki jukwaa la kimataifa na kusimulia hadithi yangu kwa ulimwengu mzima.
Sisi ni washindi wa shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya kwanza.
Kujiamini,
Kushiriki shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya pili.
Kujiunga nasi
Kutoa nguvu zako.
ili kurithisha Kiswahili.
Sina shaka ubuheri wa afya kabisa mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe katika Dunia Duara habari uchambuzi leo Septemba 23 mwaka 2017. Kwa siku ya leo utakuwa nami Charles Kombe. Miongoni mwa yale ambayo utafahamu ni juu ya uamuzi wa serikali wa kulifungia gazeti la Mwanahalisi kwa muda wa miaka miwili. Kitendo hicho kimeelezwa kuwa hakikufuata utaratibu na hivyo kinadidimiza uhuru wa habari. Lakini pia tutafahamu kile ambacho kinaendelea ambapo Korea ya Kaskazini imesema kuwa matamshi anayoendelea kutoa rais wa Marekani Donald Trump yanafanya taifa hilo kuendelea na mpango wake wa nyuklia. Punde nitarejea kukujuza undani wa habari hizi. Na mtazamaji, moja kwa moja tukianza kutazama habari ambazo tuko nazo, baada ya serikali kutoa onyo zaidi ya mara 5 kwa gazeti la Mwanahalisi kutokana na kuelezwa kuandika habari zenye uchochezi, gazeti hilo hatimaye limefungiwa kwa muda wa miaka miwili. Lakini kitendo hicho kimeelezwa kuwa hakikufuata utaratibu na hivyo kinadidimiza uhuru wa habari. Tunaye hapa Hasia Gamba ambaye ana undani wa habari hii.
Sasa serikali kuanzia leo tarehe ngapi leo? 19 imefungia gazeti la Mwanahalisi, gazeti la kila wiki la Mwanahalisi linafungiwa kwa kipindi cha miezi 24 ambao ni sawasawa na miaka miwili kutoka leo, kwa sababu ambazo nitazitaja. Lakini kwa ujumla gazeti hili tumelivumilia sana, tumetumia muda mwingi sana sisi kama wanataaluma wenzao, lakini vile kama serikali ambaye ni mlezi wa hivi vyombo vya habari, tumetumia muda mrefu sana kuwaonya, kuwasisitiza, na kuna wakati hata wao wakaomba radhi kwa kukosea misingi ya kitaaluma na ya kisheria. Lakini mara zote pamoja na kuomba radhi, kuahidi kubadilika na kusisitiza kwamba watafuata misingi hiyo ya taaluma, kwa kweli tumefikia hatua ya kusema tumeshindwana.
Ni Dr. Hassani Abasi, msemaji mkuu wa serikali na ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, akielezea hatua ya kufungiwa kwa gazeti la Mwanahalisi. Gazeti hilo si mara ya kwanza. Itakumbukwa mnamo mwaka 2012 tarehe 30 Julai, gazeti la Mwanahalisi limeingia kitanzini na kufungiwa kwa muda usiojulikana kwa madai ya kuandika habari hizo kinyume na maadili ya uandishi. Gazeti la Mwanahalisi katika toleo lake la mwisho, miongoni mwa habari zilizoonekana kutajwa ni ile habari yenye kichwa cha habari kisemacho Tumuombee Tundu Lissu ama Magufuli. Kutokana na hili sasa, serikali kupitia msemaji wake mkuu ndipo ikaona kutoa uamuzi wa kulifungia gazeti hilo kwa kile kinachoelezwa uongozi wa Mwanahalisi tangu kuanza mwaka 2017 umekuwa ukionywa mara kwa mara kutokana na namna ya uandishi wa taarifa zake, lakini bado uongozi huo haukutilia maanani. Swala hili linanifanya kufika katika ofisi za Mwanahalisi na anakutana na mshauri wa gazeti la Mwanahalisi Ansbert Ngurumo. Kwanza hapa anakiri kuandika moja ya taarifa zinazoonekana kuwa ni za uchochezi.
Kwa bahati mbaya Article ambayo wameitaja kama mojawapo ya sababu za kufunga niliandika mimi, hiyo ya jana. Sasa kwanza hawajatuletea taarifa yoyote ofisini kwamba wamefungia gazeti. Tunasikia mitaani. Nadhani ni staili mpya ya utendaji wa serikali ya awamu ya 5. Lakini jana walileta barua saa 5 wakilalamikia gazeti la jana na matoleo mengine ya nyuma, wakitaka gazeti kabla ya saa 6 liwe limejieleza na kujitetea na kuomba radhi. Sorry. Sasa tukaangalia saa 5 na saa 6, ukiangalia ofisi ya Mwanahalisi na ofisi ya Maelezo ilipo na usafiri wa Dar es Salaam, tuliona ndani ya barua ya jana tuliona wameshafanya uamuzi fulani, wanafanya tu kisingizio kwamba walileta barua ndani ya saa 1.
Swali lililopo katika vichwa vya wafanyakazi wa Mwanahalisi na uongozi mzima ni kwamba habari hipi ya uchochezi na kwa nini iwe Mwanahalisi? Swali hilo bado linaonekana kutopotiwa majibu. Kwa kuwa Jukwaa la Wahariri Tanzania, moja ya kazi zake ni kuhakikisha wahariri na waandishi wanasimama katika maadili ya uandishi. Hapa nakutana na katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Neville Meena.
Story zile walipaswa kuonyesha maelezo, walipaswa kufanya analysis badala ya kutoa kauli za jumla jumla tu kwamba Mwanahalisi wamekuwa wakifanya kitu kinachofanana na uandishi. Yes, inawezekana tuthibitishie hicho, lakini pia unaponukuu kifungu cha sheria, sio unaeleza makosa yao kwamba bwana, hii story implication yake iko 1 2 3 4 5. Kufanya hivyo.
Meena yeye anaona hakuna kosa, na hapa anatupia lawama idara ya habari Maelezo kwa uamuzi waliochukua.
Kwanza, nature ya kazi ya waandishi wa habari ni kazi ya makosa. Nikisema kazi ya makosa, sio kama unanielewa. Namaanisha hivi, hakuna kazi yoyote duniani ambayo huwa imekuwa imekamilika. Kuanzia ya rais, kuanzia ya nani, wataalamu, yote huwa zina makosa. Marginal errors. Tofauti ya waandishi wa habari na hao wengine, kama makosa ya waandishi wa habari yanaonekana on the spot or the next day. Yaani wewe ukiandika gazetini, watu wakisoma kesho wanajua umekosea. Au kwenye taarifa ya habari watu wanaweza kukukosoa hapo hapo. Tofauti yako na mhasibu ni kwamba mhasibu mpaka aje wakaguzi ndio wanakuja kugundua kwamba mwaka jana hapa mahesabu hayakwenda vizuri. Sasa kwa sababu makosa yetu yako exposed, hata kuyashughulikia lazima yashughulikiwe kwa utaratibu huo. Ukisema unafungia magazeti kwa makosa yanayotokea kwenye magazeti au kwenye vyombo vya habari, obviously magazeti yataisha.
Wadau wa haki za binadamu nao hawako nyuma katika hili. Wao jicho lao likaona na kusema kwamba sasa uhuru wa habari unaelekea kuminywa. Dr. Helen Kijo Bisimba ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Matukio ya kuminywa uhuru vyombo vya habari ambayo yameambatana na kufungiwa kwa vyombo vya habari kumeambatana na kutungwa kwa sheria kandamizi kama sheria ya makosa ya mtandaoni na sheria ya takwimu. Waandishi wa habari na wanahabari kukamatwa, wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na ukaguzi wa habari ambapo unaitwa censorship, kukamatwa kwa wananchi pamoja na viongozi wa siasa mara kwa mara kuhojiwa kuhusu maoni yao ambao wameyatoa katika kupitia vyombo vya habari au mitandao ya kijamii. Sasa hivi wengi mmekuwa na hofu hata jinsi ya habari zinavyoandikwa. Ndio maana siku hizi nikija sipati shida sana, kwa sababu hata kuuliza maswali tu hamthubutu. Hiyo yote inakuonyesha tu ni viashiria kwamba watu hawako huru. Akitaka kuuliza anaangalia nani yupo, nani hayupo.
Kutokana na hayo yote, bado Mwanahalisi wamesimama kidete, na hapa wanaonesha msimamo wao, na ndipo ule usemi unaosemwa kuwa hakuna kinachoshindikana chini ya jua unadhihirika. Ngurumo anasema lazima wafike mahakamani, sheria ichukue mkondo wake.
Sisi tunajua kuna zuio la mahakama dhidi ya serikali, hasa Maelezo, kucheza cheza na Mwanahalisi kama walivyofanya huko nyuma, na wameendelea kucheza nayo. Kwa hiyo nadhani hiyo na yenyewe tutaichukulia hatua kwa kisheria. Lakini kwamba Mwanahalisi linaandika habari za uongo, sijui alifuata maadili, ni kauli za mtu ambaye hana mamlaka ya kimaadili ya kuzungumzia Mwanahalisi kwa sababu yuko na ugomvi na Mwanahalisi usioisha.
Gazeti la Mwanahalisi hakuna asiyelijua, na hata umaarufu wake ni kutokana na namna ya uandishi wake. Baadhi ya taarifa zake ndizo zinazofanya liingie mgogoro na serikali, Chini ya idara husika, na mara kadhaa wamepewa onyo na hata ikafika wakati likafungiwa. Na sasa kwa mara nyingine tena limetangazwa kufungiwa kwa muda wa miaka 2 ambayo ni sawa na miezi 24. Je, safari hii nini kitaendelea? Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Asia Gamba kwa habari hiyo juu ya kufungiwa kwa gazeti la Mwanahalisi kwa muda wa miaka 2 kutokana na kuelezwa kwamba limekuwa likiandika habari zenye uchochezi. Tuachane na habari hiyo mtazamaji, tutazama habari nyingine ambapo hatimaye katibu wa shirikisho la ngumi za kulipwa nchini kupitia chama cha PST Anton Luta amesema kuwa kitendo cha BMT kukiteua chama cha TPBC kusimamia vyama vingine ni kitu ambacho hakitawezekana. Tujiunge na mwandishi wetu Acclaim Kumbata ambaye ana undani wa habari hii.
Ukizungumzia mchezo wenye mashabiki wengi duniani, bila shaka utazungumzia mchezo wa mpira wa miguu, lakini mchezo wa masumbwi nao unashika nafasi kwa kupendwa na watu wengi hapa nchini na duniani kote. Na ukizungumzia wachezaji wanaovuta mkwanja mrefu kupitia michezo, bila shaka hautasita kuyaingiza majina wana masumbwi Floyd Mayweather pamoja na Manny Pacquiao, na wanaingia katika orodha ya wanamichezo wenye mkwanja mrefu na kuwajengea heshima kubwa kwa wanamasumbwi. Lakini mchezo huu kwa hapa kwetu Tanzania umeonekana ukikosa mvuto tofauti na miaka ya nyuma, licha ya vijana wengi kuonekana kuwa na shauku kubwa kuucheza mchezo huu. Je, uongozi husika wenye dhamana kusimamia mchezo huu wa masumbwi uko wapi? Kwa kuliona hili, Mlimani TV imekutana katibu mkuu wa mchezo wa ngumi za kulipwa nchini PST Anthony Luta.
Kiuhalisia napenda kuzungumza kwamba ni yametengenezwa kumwandalia mtu mazingira tu ambaye na yeye anajua kwamba ni mfanyabiashara kama sisi, na hizo biashara zinakuwa hazipatikani kwa kirahisi. Ni lazima kuwe kuna ujanja fulani wa kupata biashara. Sasa ili mtu aweze pengine kujua unatumia mbinu gani mpaka unapata hizo biashara, basi kuna ujanja wa hapa na pale unaohakikisha kwamba unatumika ili mradi akukwamishe wewe, ile kazi aipate yeye. Kwa hiyo kiuhalisia hakuna kitu kingine, kwa sababu kama tangu zamani tulikuwa ndo tunafanya hiyo shughuli, tunaenda tunafanya namna gani vipi. Kwa hiyo ndio ujanja tu ambayo umetumika pale.
Kutokana na uwepo wa vyama vingi katika mchezo wa masumbwi, je, TPBC wanapata wapi nguvu ya kuwazuia wengine wasiwapeleke wachezaji nje ya nchi kushiriki mapambano ikiwa nao ni wanachama kama wanachama wengine?
TPBC hiyo nguvu wanapata katika, naweza nikazungumza moja kwa moja katika njia moja, yani ni njia za panya. Kwa sababu ni njia za panya ndio maana hazina nani yoyote, hakuna barua. Kama kungelikuwa kuna barua pale, basi watu wangejua moja kwa moja mtu hii barua yake uipeleke wapi, watu waiangalie, je, ina uhalali haina uhalali. Lakini kwa sababu haina uhalali, kinachofanyika pale ni TPBC wanaagizwa tunaenda pale. Akishaenda pale, alafu anaambiwa wasiliana na fulani, nani kiongozi fulani wa michezo, mpigie namba yake ya simu hii hapa, anamuonyesha labda madokumenti fulani ya ajabu ajabu nini na nini. Kwa hiyo wao wanachofanya wanawasiliana, ukiwasiliana kwa na hii ni serikali. Kwa hiyo wanachukulia kwa moja kwa moja hili ni agizo la serikali, lakini hapana, sio agizo la serikali. Agizo la serikali, hasa viongozi wa serikali, kazi yao ni kusimamia sheria zinazokuwa zimetungwa aidha na bunge, aidha nini. Sasa na polisi. Polisi kazi yake ni kusimamia sheria iliyotungwa na bunge. Hali kadhalika hata waziri mkuu, na ndio maana hata waziri akitaka kubadilisha sheria, akiona hii sheria inifai, hawezi kuamua yeye mwenyewe. Anachofanya anaipeleka bungeni, walio wengi wanaipitisha, namna gani, vipi, imekaa vizuri, imekaa, wanaoipinga wataipinga, lakini ikishapitishwa na wengi basi inakuwa ni moja kwa moja ndio sheria.
Licha ya vijana wengi kuwa na morali ya kucheza mchezo huu na matatizo yanayojitokeza juu ya mkanganyiko wa viongozi wa mchezo huu unawezaje kuathiri wachezaji?
Yaani inaathiri kisaikolojia kuanzia wao na sisi wenyewe vile vile inatuathiri, lakini tunachofikiri kwa sababu Na nyinyi vyombo kama vyombo, tunashukuru hivi media mnavyotupa sapoti, kwa sababu hii pamoja na kwamba nasema mnatupa, si kwamba mnatupa sisi sapoti, hapana, mnawapa Watanzania wote kwa ujumla nini kinachoendelea na mwanga mnawapa Watanzania. Na ndio maana nadhani hiki chombo kinaitwa elimu na nini sijui kitu kama hicho ambacho huwa kinakuwa kinatoa ishara moja nzuri sana. Sasa hii inasambaa, inaposambaa kwa hiyo mtu anapata elimu ni kwa jinsi gani, ni namna gani, vipi watu, wakati dunia nzima inahangaika kutafuta vitu kama hivi, watu wachache tu wana ingilia pale kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu hawa mabondia wote wanavyoenda huko wanachukua hela huko wanakuja kuzitumia hapa Tanzania, sisi ndio tunaofaidika. Sio tunaona watu wanachukua vitu vyetu hapo wanapeleka nje, ndio nje wananufaika, wakati sisi tunaenda kuchukua huko tunaleta hapa Tanzania, watu wanafaidika. Lakini bado kuna watu basi, ili mradi na yeye labda aingize ukiritimba wake, au na yeye labda afanye magumashi na yeye aende, au afanye nini, anaacha. Bora tange tufuata sisi wenyewe, mnatumia ujanja gani bwana? Kwa taratibu tu nzuri tu tungeweza pengine kwenda naye sambamba, lakini sio kutumia staili kama hizi ambazo zinazotumia. Ni kukwamisha michezo, ni kukwamisha Tanzania viwanda, ni kukwamisha kila kitu.
Kutokana na changamoto kadha wa kadha zinazoukabili mchezo wa masumbwi hapa nchini Tanzania, hasa kwa uwepo wa vyama vingi ambavyo vinaonekana kutofanya kazi kwa ushirikiano, je, anayehusika na utoaji wa kibali kwa maporomota kuwapeleka mabondia nje ya nchi ni nani?
Utaratibu wa utoaji vibali tulikuwa tunaenda vizuri tu. Swala ni kwamba ulikuwa unajitambulisha moja kwa moja, unapeleka dokumenti zako zote ambazo zimesheni kila kitu na vitu vyote vimeenea, kazi inaendelea. Isipokuwa sasa hivi ina maana kama vile wameangalia, wameona sasa mchezo kabisa hapa kwa nchini waliokuwa wamelenga imekufa. Nadhani unaona mwenyewe siku hizi huoni wakina Cheka wakicheza kama zamani, wakina Matumla, michezo Diamond Jubilee ilikuwa inachezwa, michezo ilikuwa inachezwa PTA, michezo ilikuwa inachezwa mara Leaders. Sasa hivi imebaki kuchezwa kwenye mabaa madogo, DDC Keko, Leaders Club, nani Manyara Park, sijui wapi, sijui Msoma ba, yani kwenye vibaa vidogo vidogo ambapo hata waandishi kupeleka nini wenyewe wanakuwa wanaogopa. Juzi juzi tu zimepigwa mpaka risasi wapi hapo Mwananyamala kwa ajili ya hivyo. Sasa wameona huku washadunda, sasa wameanza tena kuja kiujanja ujanja katika staili nyingine kwa kufuatilia nyendo nyingine labda za nje namna gani vipi, Lakini tangu zamani mbona tulikuwa tunasafiri na ni vizuri na hakuna tatizo lolote. Sasa tuchukulie kama sasa hivi hapa kuna wao wenyewe ambao wanajidai wanajua vibali, kumbe na kazi yenyewe hawaijui. Ukitaka kujua, kuna bondia amerudishwa Marekani kutoka Marekani kwa kufeli medical, ina maana wamempeleka mtu mgonjwa. Je, kama inatokea yule ana complain, promoter wa kula na complain, anasema bwana, nataka nirudishiwe gharama zangu. Sasa nani anatakiwa kulipa? Anayetakiwa kulipa manake ni aliyetoa vibali. Sasa aliyetoa vibali unakuta kuna mpaka mkono wa serikali pa. Sasa na ndio maana sisi siku zote kwa nasema sisi wacha tutoe tu taarifa. Sisi ndio tuwe wahusika kama kunatokea jambo lolote, hata serikali inaturudi inatubana sisi. Maana unapotoa kibali manake utoe kibali ukubaliwe au ukataliwe. Kwa hiyo lina lengo hilo.
Nchini Tanzania vipo vyama vingi vya mchezo wa ngumi, yaani chama cha PST, TPBC, TPBO, KBF, bila kusahau kile cha taifa cha BFT. Je, vyama hivi vinafanya kazi kwa ushirikiano? Je, bodi ya kusimamia vyama hivi kufanya kazi kwa weledi na kuondokana mkanganyiko wa viongozi juu ya utoaji wa vibali kwa maporomota kuwapeleka nje ya nchi wachezaji unazingatiwa ipasavyo? Na bodi ya kusimamia vyama vyote hivi iko wapi? Na kama hatutalivalia njuga juu ya mchezo huu, hatashangaa kuuona mchezo wa masumbwi ukikosa mvuto na morali kama zamani. Niliyekuandalia habari za michezo uchambuzi ni mimi Akrem Kombata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Aklaim Kumbata kwa habari hiyo. Tutazame habari nyingine ambapo mtazamaji, Korea Kaskazini imekuwa katika mgogoro na Marekani kwa kipindi cha muda mrefu juu ya swala zima la silaha za nyuklia. Hivi karibuni Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekashifu matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump aliyotoa katika kikao cha Umoja wa Mataifa na kusema kuwa matamshi hayo yanafanya taifa hilo kuendelea na mpango wake wa nyuklia. Zaidi tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Kim Jong-un ambaye ni kiongozi wa Korea Kaskazini amesema kauli zinazotolewa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ni kauli zisizo na tija na zinamshawishi kuwa yuko sahihi kutengeneza silaha kwa ajili ya nchi yake. Na katika hali isiyotarajiwa na wengi, Bwana Kim Jong-un wakati akizungumza kupitia vyombo vya habari vya nchi yake ameongeza kuwa Rais Donald Trump atajutia hotuba yake aliyotoa hivi karibuni katika kikao cha Umoja wa Mataifa. Wakati wa kikao cha viongozi wa mataifa mbalimbali wa Umoja wa Mataifa Jumanne wiki hii, Rais wa Marekani Donald Trump alisikika akisema kwamba Marekani italazimika kujilinda na kuwalinda washiriki wake dhidi ya Korea Kaskazini na ikibidi kuiangamiza kabisa. Na huko nchini Mexico, kutokana na kutokea kwa tetemeko kubwa la magnitude 7.1 lililosababisha uharibifu wa miundombinu na vifo vya watu takriban 273 wakiwemo baadhi ya watoto na walimu wa shule ya awali ya Enrique Rebsamen. Shughuli za uokoaji zimeendelea katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika na tetemeko hilo, hasa katika shule ya watoto. Huko huko Puerto Rico, kimbunga Maria kilichoambatana na mvua kikisababisha mafuriko makubwa kama wanavyoshuhudia wananchi hawa.
Bien impresionante la lluvia,
Inashtusha, mvua ilikuwa kubwa, imeleta hofu na uharibifu. Kwenye nyumba ya mama mkwe, kila kitu kimeharibika ndani. Nyumba yangu ilikuwa katika ujenzi imeharibika, na nyingine tatu pale bondeni. Paa langu lilikuwa na thamani ya dola 3,000, lilipasuka nusu kwa nusu.
Se fue la misma mitad.
Nunca en mi vida había pasado un huracán.
Sijawahi kuona kimbunga kama hiki katika maisha yangu. Jana ilikuwa kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Nimefikisha miaka 71 nikiwa kwenye kimbunga.
Compré 71 años.
Kutokana na Puerto Rico kuathiriwa na kimbunga Maria, Rais Donald Trump wa Marekani amelitangaza eneo hilo kuwa ni limekumbwa na janga la kikanda, kwani mpaka sasa Puerto Rico pamoja na kujaa mafuriko, wataalamu wa hali ya hewa wanasema wanatarajia kunyeshwa kwa mvua katika siku mbili zijazo. Kutoka dawati la habari za kimataifa ni mimi Helen Foya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Nikushukuru sana mwandishi wetu kwa habari hiyo ambayo imeangazia kwa undani kabisa kile ambacho kinaendelea kati ya Marekani na Korea Kaskazini, ambapo pia Korea Kaskazini imekashifu vikali kabisa matamshi ambayo ameyatoa rais wa Marekani Donald Trump. Na kwa nukta hiyo basi, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha Dunia Duara habari uchambuzi kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuandaa habari uchambuzi, langu jina ni Charles Kombe, nikusihi utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Uwe na wakati mwema mtazamaji. Bye bye.
Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA inakuletea tamasha la kimataifa la 36 la sanaa na utamaduni kuanzia tarehe 23 mpaka 30 Septemba 2017 katika viwanja vya TASUBA kwenye mji mkongwe wa kihistoria Bagamoyo, mji uliosheheni vivutio mbalimbali vya utalii. Mgeni rasmi siku ya ufunguzi wa tamasha ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Daktari Harrison Mwakyembe, na mgeni rasmi siku ya ufungaji wa tamasha ni Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Vikundi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi vitaonyesha sarakasi, maigizo, muziki, ngoma za asili na za kisasa pamoja na maonyesho ya kazi mbalimbali za kibunifu, huku ukifaidi mandhari nzuri ya ufukwe wa bahari ya Hindi. Sanaa na utamaduni, mwanzo mwisho.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako. Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo 1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.